Mnayaweza yote katika yeye mfanyeje? Ehe. Tukaona kwamba kinachofanya mafanikio yawepo katika familia ni pale ambapo ibada zitatiwiwa nyumbani, kutakuwa na mkazo na ibada iwe na wakati maalumu wa ibada, sio unavyojisikia. Kama mnaweza saa 12, pangeni saa 12 wote kwa ibada. Kama ni saa 1, saa 1 wote. Usiruhusu watoto wanaenda shule na hujafanya nao ibada asubuhi, unawakabidhi kwa shetani. Na kule shuleni kuna maruhani ya kutosha. Uende wanakaa na katoto kao ni kachawi, katatupa mambo yake hapo. Kufanya ibada za asubuhi na jioni ni tambiko la kiroho. Kufanya ibada za asubuhi na jioni ni tambiko la kiroho. Hata amina hawatutakuwa wapi? Hao nawashangaza. Hii sura nayo sio nzuri, pote mbali. Sio kama ya pastor, yeye ana sura nzuri, mimi na sura mbaya. Ila yupo naye ikubali kama nilivyo, Bwana asifiwe. Na sura mbaya. Ila kuna mmoja aliweweseka naye. Bwana asifiwe. Maana ubwabwa bila kuuzimua hicho kichwa sitakiweza. Ubwabwa najua unavyozingua kwenye kiroba, kwa hiyo lazima nikuchanganye kidogo ukae sawa. Bwana asifiwe. Kuelewa, tunapofanya ibada za kifamilia ndilo tambiko la kiroho. Mke wangu nilipomuoa nilimwambia kwa mama yangu kuna karaha hii saa 11:30 kumekucha kwa uzuri nafumbua macho. Kwa hiyo ninakwambia ukibali kuolewa na mimi kwa mama yangu tukienda, usije ukalala akianza kumekucha. Kwa nini? Atakumiminia mafungu kama mvua. Maana ni mwinjilisti wa vitabu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ametusaidia kila unapotaka kwenda ovyo, ukikumbuka mama ana majina ya kila mtoto au uzao wako, na analisoma kila jina na anaomba, unaogopa ile dhambi kuifanya. Kwa lazima wamama wawepo ambao wanakabidhi watoto wao kwa majina yao. Mwanangu ni huyu, ana 1, 2, 3. Sasa ibada za nyumbani zimekufa. Unaombea wapi? Kwa nilikuwa narudia ili uone cha kufanya hapa ambacho kinaweza kutusaidia. Pastor, nimeacha kimeo pale ndani, nakiomba pastor. Na kimeo hapo ndani. Niangalie vichache hapo vitusaidia hapa. Kwa hiyo nimehimiza mwinjilisti makesha lete, na nitakagua kila familia inakesha, hata waimbaji wakae, sikuachi. Kesha uchukue. Ole wako umenifuata. Hiyo ndio bahati mbaya. Na kule nilisema kama hapo hapo kuchukua hatua, bonge upo, kesha ulipo, kama alipo mguu kwa mguu, chukua kesha pale. Bwana asifiwe. Wababa mpo, ndio wasimamizi wa ibada za kifamilia. Hao ndio makuhani. Hakikisha familia yako inalishwa mchana, jioni na asubuhi, walishwe. Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Biblia kinasoma huyu Ayubu alikuwa akifanya ibada za watoto wao tena na matoleo. Wewe mtoto wako amemaliza form 4, toa sadaka ya shukrani. Asante. Amemaliza chuo hajasaa, toa shukrani. Ana kazi, toa shukrani. Amepata uzao.
Mjukuu, toa shukrani, wengine hawana. Wewe unaona kawaida. Umshukuru hasa Mungu kwa kipi? Angalia tu baraka alizokupatia mwaka huu. Kale kabilioni moja ni kama mtu mmoja tu anaweza kufikiri kwa uzuri baraka ambazo Mungu amemfanyia. Ni kama mtu mmoja tu ambaye anajua nini anafanya. Wazee mpo? Ni jioni hii ulicho nacho share na Mungu. Salio yenyewe linakata hilo salio. Sio kama nawatisha. Kwani miaka si inasema? Bwana asifiwe. Mama zangu naambieni tu ukweli. Maana una nguvu miaka 70, miaka 80. Ile ya kuamua mambo yako ni mingapi? Si 80 na 70. Na hii 70 sio kama hautavuka. Alo, njoo hapa sasa nikutolee mfano. Njoo. Mimi hapa na 55. Kwenye 70 natoa salio. Pastor Mlamba huo. Angalia salio lisikate mbugani. Kakangu huyu amenipiga miwili. Ana 57. Bwana asifiwe. Mimi na 55. Bwana asifiwe jamani. Sasa huyu bro huyu, si mnaona hali imeshaanza kuwa mbaya? Si ndio? Maana ukiona vitu vinaanza kukuishia na bado upo, ujue ndio unaelekea huko. Huo ndio ukweli. Na msinikote vibaya, hili ni Biblia. Miaka ya maamuzi yako ni 70. Una nguvu 80. Kakae kakaangu. Baada ya hapo huna uwezo wa kujiamulia maisha. Wanakupangia watoto. Huo ndio ukweli. Kaa hapo, njoo huko. 70 ni utimamu wako wa kujiamulia mambo. Kwamba hiki nataka, hiki sitaki. 70. Una nguvu 80. Na kwa kizazi cha sasa wenye uwezo kufika 70, 80 wana nguvu ni wachache. Maana mibangi yetu, mbege zetu yetu, na wale wanaotafuna toka saa moja mpaka saa moja, si hawachochi taya mpaka ndani, vyote hivi utafika 80. Sasa kama angalia elewa, ana miaka wanaona nao mimi hata kwenye jijini tukutana nao wenyewe wananiamkia, na tulisoma nao darasa la 7. Alishasahau kama tukata naye shule, kazeeka na ameanza kwenda hivi. Mimi bado nalipa, Bwana asifiwe. Na bado hapa nachumbia. Unafikiri nikikutokea wewe utanielewa wewe? Bwana asifiwe. Elewa muda hata wa kufanya mambo ya kiibada bado una mamlaka. Hata nyumbani kuna muda wa kusema jambo wakaelewa, kuna muda usemi, unasema jambo hawaelewi. Maana umeshakuwa second hand. Sema huyu mzee wa haya mzee, ile uhakika sasa. Si mnajua tena mzee hao? Ukiwa pale ukisema wanakubali kama kweli wanaelewa huyu mzee, dishi imeanza kufanyaje? Kuyumba. Wanakuzumu tu. Ukiona sasa, oya, si mnamelewa dingi? Dingi si unamuelewa? Basi tufanye kama vile hapo tunaachana naye. Jamani, mimi nakaa na masela vijiweni ndio kazi zangu mimi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usishangae kutamkia hayo, mchungaji anatamka hayo. Mimi nakaa nao. Maana hao ni watoto wa Yesu. Kwa lazima lugha zao nifanyeje? Masela mpo hapo, nipe tano basi kama masela. Niko hapa msela mwenzenu wako huko ananizumu, nipe tano basi mtu wangu. Nyosha mkono, Bwana asifiwe. Jamani mpo? Kwa elewa kuna muda wa kusema, kuna muda wa kusema watoto wakasikia. Kuna muda wataelewa unachokisema sio chako. Umeshakuwa light off.
Kushindaniwa kila wiki.
Second hand.
Na marafiki zako kwa sauti mpya kila siku.
Chuma chakavu.
Andike. Hatua 2 1.
Kwa watakuwa na
Ingiza pesa ikifuatiwa na namba ya simu ya rafiki yako.
wanakuangalia. Kwa fanya bado hata Hili ambalo tumelisema la ujenzi, una uwezo wa kufanya tofauti.
2.
Ukirudi nyumbani ukasikia Roho anatamka ongeza, maana hujui kesho yako, uwekeze. Tulisoma juzi, Kornelio akasema sala zako na sadaka zako zimefika wapi? Kwa nini? Ukumbusho. Kwa hiki mlichokifanya mumeandika ukumbusho. Bwana sifiwe. Na usipitwe, fanya na Bwana atakubarikini. Umefanya kazi wazee mpaka ukastaafu, mshukuru Mungu. Mwache kulialia. Oh, mimi mstaafu, mimi mstaafu. Ulipokuwa unasoma ulikuwa mstaafu, ulikuwa uishi. Sasa hivi una watoto, wanajua mama yupo na baba yupo. Come on, mshukuru Mungu. Kustaafu sio kumaliza maisha. Bado safari inafanyaje? Inaendelea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kweli kwa na kazi ya wajana wasije wakakosa chochote, na hivi inaweza kusaidia kufanya mambo. Naomba nipitie machache sasa kwa somo la leo. Nipitie machache tuombe. Baba yetu mwema, tunakushukuru kwa wana wako hao wa kiume na wa kike ambao leo sasa wamefanya ibada ya kiimani. Wamekuahidi wewe kukuletea sadaka ya ujenzi wa conference NETC, kituo cha utume kwa kanda hii ya kaskazini mwa Tanzania. Ninakuomba Mwenyezi Mungu ujuaye kubariki hawa watu wako, ukawabariki mashambani, ukawabariki kwenye biashara, ofisi zao zikavuviwe, mafundi mwaga watu wa kutaka vitu kwao, yaani mpaka oda ziwashinde. Wenye mashamba peleka baraka za kutosha, wakivuna waone maajabu, maana wamekuahidi wewe. Wafanyabiashara wakitoka baada ya kambi, nao wakabarikiwe na wewe. Familia ambazo zilikosa amani na utulivu, kwa sadaka hii tu Baba rudisha amani na utulivu na neema ndogo ndogo na kubwa kubwa zilizopotea, ili wakutukuze wewe. Watoto walikuwa hawashikiki, kwa sadaka hii ya matumaini na ya imani kwako zaidi, wajalie kuona mema zaidi. Tunaangalia machache kwa sasa, nifanye bomba tena mchana huu ili wewe usikike katikati ya mkutano huu, kwa jina la Yesu, amina. Somo la leo lilikuwa ni familia na uchumi. Familia na nini? Na uchumi. Pastor, mbona muda umeniishia? Na hili somo ni pana. Mbaki wapi?
Dakika moja. Endelea mpaka dakika 55.
Eh?
Dakika 15.
Ya 15. 15 nitaiweza. Nina vitu vimesheheni humo nyuma ya pazia. Lazima nalipiga chini nianze kesho. Eh? Sawa jamani. Kesho naomba mje tulifanye kwa uzuri. Nataka tulifanye kwa uzuri.